Vipi? We baba, taratibu. Mbona unakuja na mapanga? Isitoshe unamkimbiza mwanangu, kulikoni?
Huyu mwanao ni mshenzi sana. Yaani ananijambisha mimi. Acha nimfundishe adabu.
Sikatai kumhukumu mtoto pale anapomkosea mtu mkubwa, lakini sio unamkimbiza na mapanga. Sasa hapo unamhukumu au unataka kumuua mwanangu?
Nataka nimkate masikio kenge maji huyu. Nywele kama uchafu wa sumaku. Au wewe ndo unamfundisha tabia mbaya? Na nina wasiwasi nawe, sijui siku ile kama hujanichanganyia madawa kwenye pombe zangu mpaka watu wakanifanyia mimi mambo mabaya.
We, shika adabu zako wewe. Maswala ya pombe na kumkimbiza mwanangu na upanga vinahusiana nini hapa katikati? Kama uliwekewa madawa, ulizaneni nyie na walevi wenzio, maana mara ya mwisho ulikuwa wewe na Deluxe. Usiniulize habari za kuwekewa madawa, na kama walikushenyeta, kaulizaneni huko mlikoshenyeteana, na sio hapa kwangu. Hapa tunazungumzia swala la kumkimbiza mwanangu na panga. Tena we baba, leo iwe mwanzo na mwisho. Hujui mimi nimehangaikaje na mwanangu mpaka unakuja kumkimbiza na ili panga. We! Wewe unataka kuniona upande wangu wa pili. Tena ukome.
Ah, Deluxe. Lakini usinifokee fokee kiasi hicho bwana wewe.
Mimi sina pingamizi yoyote ile, kwa sababu kila mmoja ana uhuru wa kuchagua. Ndio maana Queen nikamwacha kaolewa na yule mlevi akiwa na tabia mbaya na sifa mbaya, yeye ndo anajua, mimi hainihusu. Kwa hiyo kama na wewe mmependana, mmekubaliana, freshi tu, mwambie alete mahari, mimi nitakunja goti, haina shida.
Sawa kaka, nashukuru. Mimi nitaongea naye.
Sasa hivi.
Safi.
Kaka, mbona leo amesalimia kistaarabu hivi? Na huyu si ndio yule tomboy? Ila amevaa amependeza sana leo.
Wewe ulikuja kunipa taarifa mimi kuhusu wewe, hayo mengine sio ya kwako.
Mchina, huo ndo ukweli baba. Haki ya Mungu tena, huo ndo ukweli. Mimi sijakuweka, true tena. Sijakuweka mimi, nikubangia yai tu. Na mkeo ndo mimi alinituma, mkeo alinituma nikufanyia hivyo. Kwa sababu alitaka uache pombe. Baba.
Oho. Sasa na mimi nataka nikubangie hilo yai ili ujue utamu na mateso nilikuwa nikiyapitia.
Baba usifanye hivyo baba. Nakuomba usifanye hivyo babangu. Nakuomba baba. Nisamee.
Kwa nini nisifanye hivyo?
Baba utanizalilisha jau baba. Jau baba utanizalilisha mtaa wote. Baba panga hilo lakini.
Oh. Kwa hiyo ulivyonifanyia mimi haukufikiria kuwa kuna jau na haukuona kama utanizalilisha. Sasa nataka nionyeshe nyinyi vijana wapuuzi watukutu wa huu mtaa.
Tulia basi, wangu kaushe basi. Hey, hey!
Nashukuru sana kwa kunipa talaka yangu. Ila kikubwa ninachokushauri, kuwa na imani thabiti ya moyo na sio maneno. Hakuna binadamu yeyote anayepaswa kumhukumu mwenzie, kwa sababu hakuna mtu yeyote asiyetenda dhambi. Kila mmoja na madhaifu yake. Acha kumhukumu mtoto wako kwa kumuita mtoto wa haramu, hali ya kuwa wewe ndio ulifanya uharamu na mama yake.
Hauko tena upande wangu. Kwa hiyo siwezi kuongea lugha moja na wewe, kwa sababu nishaamua kuifuata njia ya shetani, Ibilisi, ranatul amal. Kwa hiyo Wewe umeshaamua kuvunja ndoa yako ili ukafanye umalaya, kwa sababu uliona kwamba ndoa inakubana kufanya ushetani wako. Nenda ukaungane na yule mama yake, wote mkauze pombe, kwa sababu uharamu umewajaa katika mioyo yenu.
Sawa, ila kifimbo ni uzao wako, hata iweje. Yule atakutia motoni au anaweza pia kukutia peponi. Inategemea na vile atakavyoishi, kama atatenda mema au mabaya. Wewe ndio utakuwa chanzo.
Ama kweli shetani akizeeka na kuwa malaika. Na wewe leo unaniwaidhi mimi. Shetani wewe, toka nyumbani kwangu.
Mabadiliko yangu yametokana na wewe.
Kivipi?
Nafsi yangu inaniambia wewe unafaa kuwa mume wangu, na ndio maana nikabadilika.
Mbona mimi sijafikiria hilo na wala siwezi kufikiria hilo. Mawazo yako yako tofauti sana na mawazo yangu.
Ina maana mabadiliko yangu sio kitu chochote, sio? Au nimefanya vibaya kukuweka kwenye kundi la marijali wangu? Ina maana upo tayari kuona jinsia yako inaingia dosari?
It's Nonga again.
Wauni masela wauni masela mtoto kaingia geto kakuta wauni tumekula mseto, mtoto kala mshenyeto.
Sawa, acha niamini hisia zangu ni takataka ambazo hazina thamani kabisa.
Mimi nimekwisha kamilisha kila kitu, ndiyo maana nimekutafuta ili tulijadili hili.
Ah, basi sawa. Hata mimi kwa upande wangu kila kitu kiko safi. Kwa hiyo ni wewe tu hapo, na mimi ndo mwamuzi wa mwisho, kwa sababu mimi ndo baba, mimi ndo mama. Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye tunaweza kwenda kumshirikisha zaidi yangu mimi. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kuleta mahari, ufunge naye ndoa.
Hakuna shida shemeji, mimi nitajitahidi mpaka kesho niwe nimekwisha leta mahali. Mimi basi sawa.
Basi poa, haina noma bwana.
Haya.
Pamoja sana.
Kwa kweli hapa Mama Kifimbo umeamua. Yaani hapa nitakuwa mteja wako wa kila siku wa kwanza kuja kujenga shavu pamoja na mwili. Ujue mwili haujengi kwa matofali.
Naamini kweli kabisa Mchina. Na kwa sasa hivi unajua nini Mchina? Pombe zangu nataka nihamishie hapa hapa, nakuwa naingizia hela, napiga huku napiga huku. Double kick. Si nitakuwa nimeua ete?
Unataka nisio nakuja kula chakula hapa eh? Nimeshakwambia mimi sitaki mtu yeyote anielezee kuhusu swala la pombe.
Shikamoo mjomba Mchina.
Marhaba, ujambo mjomba Kifimbo.
Sijambo.
Sasa hivi umekuwa ni mtoto mtiifu sana. Soma sana Kifimbo, uje kumsaidia mama yako katika maisha. Ujue haya maisha ni magumu sana. Jitahidi mjomba, usome sana usije ukaishia njiani, sawa? Ujue huku mtaani ni pagumu sana. Hamna kitu ambacho kinachowafariji walioishia darasa la saba kama kuona wasomi hawajaajiriwa. Kwa hiyo soma mjomba, usije ukanani ukaingia kwenye huo mkumbo. Nakuombea bana.
Unachosema ni kweli. Katika masuala ya masomo ninahitaji sana, maana mtihani wa mwezi huu nimefaulu.
Safi sana. Ah, mjomba Kifimbo eh? Shabani we Shabani. Ah, mjomba eh, mjomba. Mjomba. Baba Kifimbo wewe.
It's Nonga again. Wauni masela wauni masela mtoto kaingia geto kakuta wauni tumekula mseto mtoto kala mshenyeto.
Mbwela, Mbwela, Mbwela. Hey, nimekuita mara tatu. Wewe ni kiboko yangu. Sijawahi kuenjoy kwa mwanaume yoyote, ila kwako nimeenjoy sana sana, hadi natamani nirudi utotoni, nikuone upya.
Sawa, nashukuru kwa sifa, lakini mimi sihitaji lijirudie tena hili swala. Kama itawezekana nikuoe kabisa ili nikufaidi kwa halali. Kama dhambi tumeshafanya nyingi sana, lakini katika dhambi hii ya kuzini tunaweza kuiepuka kama tukiwa tayari.
Kwa hiyo upo tayari kunioa?
Umeuliza swali, lakini kama utakuwa umesikiliza vizuri maelezo yangu, utakuwa umepata jibu.
Masela mtoto kaingia geto kakuta wauni.
Njoo tuendelee.
Oya huyu mtoto leo kayavaga wauni tunachapa tuoni kinya leo kaingia kwenye 18 kuchomoka leo haiwezekane sana mlilia nane kwani alitumwa na nani? Wauni.
Chikonda. Chikonda. Chikonda my dear. Udugu. Aisee, hivi vidudu natakiwa tukae navyo humu ndani vijae hapa. Hata usiku usiku ukizidiwa akumiminia tu. Hey. Shoga, ulikuwa umezidiwa nakwambia, nikakumbuka akili ikanijia siku ile mbona nakwambia akaniagiza yule binamu yako.
Akaniagiza mama, ulinyweshwa kama hivi ndio nikapata akili. La si hivi hapa leo tuliuita marehemu sasa hivi. Lakini vipi sasa hivi? Vipi tena? Chikonda. Eh? Chikonda. Mbona damu? Chikonda.
Hamna, usijali, nitakuwa sawa tu.
Chikonda. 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 Chikonda, usifanye hivyo. Chikonda. Chikonda. Usifanye hivyo. Ah! Chikonda. Ah, Chikonda, nitamwambia nini kakako? Chikonda! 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 Amka wewe Chikonda! Nitamwambia nini ndugu zako lakini? Wewe rafiki yangu bwana, usinifanyie utani lakini. Twende basi ukanywe pombe. Sili tena, twende na kusapoti kunywa, twende amka. Chikonda.
Karibu sana shemeji.
Asante sana, tunashukuru sana. Mlikuwa mnaelekea wapi tena?
Nilikuwa ninatoka na familia yangu kuelekea matembezini, lakini kwa sababu mmekuja, tunaweza tukatoka wote ama tukabaki hapa kuenjoy.
Vyovyote tumpendavyo.
Kaka, natakiwa uchague ama wifi chagua basi.
Kwa kuwa tumeshakuja hapa, basi mi naona tubaki hapa hapa. Lakini naona kama kuna jambo alipo sawa.
Jambo gani tena dada? Maana mke wa shemeji yangu ni dada yangu pia.
Najua Lola unampenda sana Mbwela, lakini kwa sasa hivi Mbwela kashakuwa mume wangu. Lakini pia yeye ana imani yake ya kidini, anaruhusiwa kuoa wanawake hata wanne. Kwa hiyo kama upo tayari, mimi namwamini sana mume wangu, ana uwezo wa kutumudu. Uolewe na mume wangu Wewe wake wenza.
Mimi niko tayari. Kwa nini umeamua iwe hivyo?
Kwa sababu nampenda mume wangu na ninamwamini pia. Alafu sisi ni wanawake, tukipenda tumependa. Alafu nimekupenda kwa uvumilivu wako na heshima pia.
Dada Wanda, kwa kuwa umekubali mimi kuwa mke wenza, itakuheshimu, itakupa heshima yako kama mke mkubwa wa mume wetu Mbwela. Lakini mikononi mwangu niko na hii necklace. Ningependa mume wangu mtarajiwa au ambaye ni mume wako achukue kimoja akuvishe. Hii ni ishara kama tunaenda kuwa wake wenza rasmi. Kaka Mbwela, chukua umvishe.
It's Nonga again. Wauni masela wauni masela mtoto kaingia geto kakuta wauni tumekula mseto, mtoto kala mshenyeto akienda kulala kuwa.